Assalamu alaikum ndugu zangu. Unajua bwana, Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza sana kwa nini Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo yaani wapo kama chui na paka. Sasa leo na achana kwa Tanzania, chanzo hiki hapa. Sasa bwana, mimi na Hassan tulikuwa mapartner, yani tulikuwa mabest, lakini sio mabest kivyo, lakini watu ambao tulikuwa tunapatana haswa haswa katika ile fight ya ambayo ilifanyika shamba la bibi. Yeye alicheza na Mfilipino na mimi nikacheza na South Africa. Ile fight tulikuwa pamoja sana pale Azam. Kwa hiyo mwisho wa siku kijana akaja kuniambia, kwa sababu kwanza matakiwa mjue wa Tanzania, Hassan Mwakinyo alikuwa watu ambao anaogopa hapa Tanzania mabondia. Najua Mbabe na Twaha Kiduku. Hao ndio mabondia ambao kwanza alikuwa na respect na pia anawaogopa. Sababu bwana, kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia, bwana bro, bwana naomba fight hii bwana, ukimaliza bwana ukanae Dullah Mbabe bwana, unajua nataka unipigie Dullah Mbabe. Nikamwambia usijali bro, usijali au sio? Mungu akijalia salama, nikimaliza fight hii vizuri, sasa bwana nitamtaka, nitamtangazia kumtaka. Kwa hiyo awe akanijalia, fight ikaenda vizuri, nikampiga South Africa kwa technique KO. Refa akamaliza pambano. Mwisho wa siku nikatangaza kama watu wenye kumbukumbu, kasema Dullah Mbabe kokote ulipo unakimbia kwa hamu sana, yasale pale ile Mwakinyo ndio akamponza Dula. Ndio bwana. Kwa kweli basi bro, kwa sababu naye mzee wa show akaona bwana ibaridi. Kapanda pale sababu bwana mimi kazi yangu kupigana kwa kazi. Mzigo tufanye kazi. Kweli kazi sasa tunajiandaa katika kufanya hiyo kazi yenyewe. Ndugu yetu bwana wa Tanga huyo katoka huko bwana kaenda Dar es Salaam. Sio bwana. Kufika Dar akaanza kusema bwana, bro Dula bwana, nataka nipigie sana Kiduku. Si unajua? Nipigie ni mtoto Morogoro. Si unajua kweli mwisho wa siku bwana watu hawakunyimi maneno, watakunyima labda pesa tu. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nikapata zile habari nikasema kumbe mtoto huyu mnafiki. Hasa kwa sababu mtoto mnafiki, nikimaliza ile pambano namtangazia vita yeye sasa kuonyesha Tanzania kumbe huyu yeye kwanza mabondia anachagua na hatuweza kukubali kupigana na mimi. Usiona bwana. Kwa mwisho wa siku kweli bwana mimi nikampiga Dula fresh. Sasa wakati nataka kuongea pale umeme ulikuwa umezingua pale ukumbi mzima. Kwa mwisho wa siku uwanja mzima. Mwisho wa siku mimi ikabidi nimekonga kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi sasa nakutaka Hasani. Hasani kastuka. Kwa sasa hivi anataka mimi sasa. Sasa Hasani kwa sababu anajua hawezi, nilikuwa najua tu hawezi kukubali. Kwa hiyo mwisho wa siku akaishia vile ndio vichambo mara hivi, mara hivi, mara hivi. Kwa hiyo ikafika stage kwa sababu nilichokitaka mimi tena nishakiongea na najua kabisa hataweza kukubali, najua ataongea sana. Kwa hiyo sasa hata hii fight ya juzi ilipotokea akaongea sijui dada ya Morogoro sijui nini. Umeona bwana. Kwa hiyo mwisho siku nikaona nikampotelea, nikajua labda hii anatafuta labda kiki tu kwa sababu ni muda mrefu amepotea na hajaona bondia mwingine yote wa kumtaja ambaye anaweza kumbisha kwenye chati. Akaamua mimi kunipa maneno hayo yake, si dada si nini. Kwa hiyo mimi nikambullshit tu kiujumla. Sasa mwisho wa siku Mungu amemjalia ameshinda salama fight yake. Sawa bwana. Lakini akaongea tena. Sasa alipoongea tena nikaona kumbe basi kijana basi yuko serious. Ushaona bwana, inaonekana sasa anataka kweli kutokana na hizi fight mbili ambazo zilizopita za mwaka jana hizi ambayo ile ninacheza na nikapoteza na hii ya mwisho ambayo nimeshinda, lakini ushindi wangu ni haukuwa mzuri kwa sababu nilicheza chini ya kiwango na kwa ajili ya muda niliojiandaa. Kwa hiyo mimi nikasema inawezekana sasa hivi sasa kijana chambo yangu imefanya kazi. Usiona. Kwa hiyo sasa mimi nitakumwambia ndugu yangu Hassan, muda ushafika sasa hivi sasa. Ile makelele, mabuzano, si nini, maneno maneno, Watanzania watakuja kutuchoka. Watanzania watakuja kutuchoka kwa haya maneno. Watanzania sasa hivi wanahitaji sasa wakati kiu. Usiona, mashabiki wako wanaamini wewe ni bora kuliko mimi na mashabiki zangu wanaamini mimi ni bora kuliko wewe. Sasa basi tuonyeshe nani zaidi mimi na wewe. Ule muda wa kuongeongea sijui dada, sijui kaka, sijui mama, sijui shangazi, sijui mamako kungu, sijui kafanyaje, ule muda uishe. Watu wa kiume tuonyeshane kazi. Sawa bwana, Mapromota wapo. Yupo promota Kumbucha, yupo promota mkubwa hapa Tanzania ambayo inaitwa Peak Time Promotion ambayo inaongozwa na Mia Simunyu, wapo Mopao Promotion, ushaona bwana, wapo Jackson Group, yupo Mwazoa, na tena mimi nataka nijue kwako Tanga, pambano langu mimi na wewe ilifanyikie nyumbani hapo Tanga, kwa sababu Tanga hapo nina wadau wananipenda kuliko unavyofikiri.
Nataka lifanyikie hapo hapo Tanga nyumbani kwenu, na mimi nakuja hapo hapo. Jamani, mapromota wa Tanzania, mimi nipo tayari, leteni kazi. Na mtoto huyo sasa bwana, sasa huyu mtoto nani sasa asiongee sana, sio hivi sio kienda hivi kienda hivi. Kama kweli una nia ya dhati ya kuonyesha Tanzania burudani, sasa bwana, basi tia wino, mimi nakusubiria kwenye kona hii dabi. Kwenye dabi najua mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, tusaini sasa tuonyeshe Tanzania. Mimi sitaki tena kuongea ongea hapa, mimi ndio nimemaliza hapa. Yaani nataka clip yangu inayokuja waone mimi na wewe tuatia wino tu.